Uchumi wa nchi lazima tutengeneze network hii ya chini, wananchi waweze kusafirisha. Lakini wenzetu wengine ni wagumu kweli kweli. Ndio maana watu wengine leo anahamishwa wizara hii, akienda wizara nyingine anashangaa kweli kweli. Kumbe hajui hizi ni kazi, ni just temporary. Binadamu tuna tabia ya ubinafsi uliokuwa hata kupanua vichwa vyetu tunashindwa. Wakati mwingine tunashindwa hata kulisaidia taifa kwa ajili ya ubinafsi uliopitiliza. Hawa maengineer wengine hawa mwanzo walikuwa TANROADS hao. Sefu si ulikuwa TANROADS? Hey. Kanyenye si ulikuwa TANROADS? Hey. Mwanzo ukiwaambia habari za huku baba, yani hawakuelewi kabisa, wanakuona wewe kikaragosi. Lakini leo hii wako huku sasa. Maana yangu ni nini? Sisi watumishi wa umma, viongozi wote tunatakiwa tuwe objective katika kusaidia Watanzania na wananchi. Tusijenge tabia za ubinafsi na umimi. Tukifanya hivyo hatutolisaidia taifa. Kama tuko rational kweli, kuna vitu vingine havihitaji nini mjadala. Hivi leo tumesema mvua imenyesha tokea mwezi wa 10 mwaka jana mpaka leo tunapozungumza, mvua za vuli na mvua za masika zimeunganika. Mtandao kwa barabara zaidi ya kilomita 42 hali yake ni mbaya. Kilomita takriban asilimia 23 ndio ziko katika hali nzuri. Asilimia takriban 43 hizi ziko katika hali ya wastani. Ina maana na mvua ilionyesha huko, maana barabara zingine zimeharibika zaidi. Kwa hiyo tusipokuwa na uelewa wa pamoja wa kuangalia msaidie nje, tutakuwa na swala zima la ubinafsi. Ajenda ya manunuzi. Kuna mikoa mingine mareki wako ni wazembe, kazi hazitangazwi kwa wakati na wako goigoi katika kufuatilia mambo. Mtendaji mkuu, kuna mareki yako wako wengine bado wazembe. Bainisha watu hao wasije kukomesha bodi, ikaonekana bodi ipo lakini kazi haiendi vizuri. Wale mareki wazembe, yani waratibu wa TARURA wa mikoa wazembe, watoe. Usikubali kuwa na waratibu wa mikoa wazembe ambao wanafanyisha mikoa hiyo kazi haziendi. Kuna kazi zingine zilipaswa kufanyiwa procurement tokea mwezi Januari mpaka leo hii wengine hawajafanya manunuzi. Na hata kama wanafanya manunuzi, zile kamati za manunuzi ziko goigoi. Mtendaji mkuu, pitia kamati zako za manunuzi zote za mikoa ambazo hazifanyi vizuri, weka kwa performance, ondoa, undeni tena. Hatuna muda wa kuchelewa. Katibu mkuu, kuna mikoa mingine wenzao wako mbali, ahadi ya Mheshimiwa Rais ya ujenzi zile barabara zile bilioni 33, wenzao wengine wako mbali, wengine sasa bado wako katika mchakato wa manunuzi. Mtendaji mkuu, kamati hizo zinatakiwa zivunjwe mara moja. Hatuwezi kuwa na kamati za manunuzi za mikoa ambazo wananchi wanalalamika fedha ya serikali ambayo inatakiwa ielekezwe, miradi hiyo haitangazwi wala haikamilishwi kwa muda. Hao wote ondoa. Na kama kuna waratibu wa mikoa wa TARURA wazembe ambao katika mikoa yao kazi haziendi kwa spidi nani, ondoeni. Kuna watu ambao wanataka hizo kazi wasimamie, wafanye vizuri. Msivumilie watu wazembe, wakiharibu huko kaonake kazi inaharibika makao makuu yote TARURA. Inaonekana spidi mwanzo tulivyoanza ilianza spidi nzuri, hapa sasa hivi spidi nani? Kuna watu wanatukwamisha. Kuweni wakali kwa watendaji wazembe wote katika ngazi za mikoa na ngazi za wilaya. Hatutaki kazi iharibike. Kwa hiyo naamini jambo hilo, zile kamati za manunuzi, mtendaji kupitia kamati gani ya manunuzi inaonekana, fanya mabadiliko kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Tuna mwanasheria pale atatuongoza. Lakini wale mareki wazembe ambao wanaona kama huyu obviously haendani na spidi, kazi haziendi, hata ukitaka taarifa, taarifa upati. Mtendaji mkuu, juzi tulitaka taarifa hapa za maeneo ambayo miradi mikoa iliyoharibika. Kuna mikoa mingine wameshindwa kusubmit taarifa. Unareki wa mkoa unataka taarifa, mimi naagiza taarifa, watu wa mikoa huko bado hawaleti taarifa. Hawa watu hawafai. Watu wazembe wote waondole, waweke watu wazuri wa kuweza kufanya kazi, wasije wakatuharibia chombo hichi ambacho kimepata heshima kubwa sana kwa Watanzania. Sasa Kila mtu anasema TARURA inafanya vizuri kazi vizuri, isipokuwa bajeti ni nini? Ni finyu. Sasa kama kuna wachache ambao tunaona kwamba inawezekana wakataka kutuharibia, lazima tuwaondoe mapema. Zile barabara huko ninazoishi ndio nyinyi mnaenda kuzifanyia kazi sasa hivi. Ambayo nilisema hii ni kazi kubwa, lazima tuende tukaifanye kwa pamoja. Na bahati nzuri sana, katibu mkuu, toka TARURA ianze, mabadiliko makubwa nchi hii yanaonekana. Usimamizi wa sasa hivi wa miradi imekuwa ni tofauti. Na viongozi wangu naomba niwaambie, nina benchmark tayari ya kuanzia ya miradi mizuri na miradi yenye changamoto. Hapa mmesikia kuna coordinator wa miradi ya World Bank, Engineer Kanyenye. Leo hii nchi yetu, naomba niwaambie, tulipotoka huko mwanzo na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Hali ya barabara zetu hasa za upande wa mijini, hali ilikuwa mbaya na inatisha na haitii hata matumaini. Kuna watumishi zamani ukimwambia wewe unaenda kufanya kazi Sumbawanga, mtu huyo atalia tena mpaka kwa mganga wa kienyeji. Usimpeleke Sumbawanga. Kuna mtu alikuwa sasa unaombea leo unaenda wewe unahamishiwa Tabora ama unahamishiwa Kigoma, kwa sababu haya maeneo yalikuwa hayavutii kabisa. Lakini kupitia hii sehemu ambayo tunaenda kusimamia, karibuni nchi nzima, katika miji yote, katika manispaa na majiji yote, tumefanya kazi kubwa ya ujenzi wa miundombinu ya barabara. Ukisikia zile barabara za mijini unapita unakuta barabara nzuri, mataa ya kila kitu, madampo, manini. Hiyo yote ni kazi ambayo ninaenda kuisimamia, ambayo iko chini ya TARURA. Miji yote ninapozungumza, mradi zaidi ya shilingi bilioni 820, kwa sababu ni dola takriban dola milioni ngapi? 364, ambao ukiipeleka katika pesa zaidi ya shilingi milioni 800 na ndio inabadilisha miji yetu yote. Leo unapotembea kila halmashauri ya mji au kila kwenye manispaa au kila kwenye jiji, ukiona tabaka zuri la lami, mtandao unatengenezwa, ni kazi ya kubwa ya TARURA inayofanya. Hata wenzangu na nyinyi wengine mmetoka Dar es Salaam hapa. Dar es Salaam hali yake ilikuwa ni mbaya, lakini kupitia mradi wetu wa uendelezaji wa jiji la Dar es Salaam tunatumia zaidi ya shilingi bilioni 660 kurekebisha jiji lote la Dar es Salaam. Jiji la Dar es Salaam miaka 5 iliyopita na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Maeneo ambayo halikuwa hayapitiki kabisa na haya hayana radha, leo hii pita maeneo hayo yako katika hali tofauti sana. Ni mradi mkubwa zaidi ya shilingi bilioni 660 plus tumeinvest pale Dar es Salaam, inafanya kazi ambayo ninyi bodi hii mnaenda kazi kuisimamia. Jiji la Dodoma na mkuu wangu wa nani, mkuu wangu wa mkoa Dodoma, leo hii kuna kazi kubwa inaendelea mpaka hivi leo hivi nawaambia wajumbe wa bodi, tunatengeneza mradi wa zaidi ya shilingi bilioni 89 katika mji wa serikali ambao tunajenga mpaka barabara 4 na zingine ni barabara 2, na tunaweka na mifereji mikubwa na tunabadilisha kila kitu katika mji wa serikali. Lakini sio hivyo, maana kazi inaendelea kufanyika katika jiji la Dodoma. Kuna mitaa mingine miaka 3 4 iliyopita ilikuwa haipitiki. Ukienda kama huku Kikuyu zamani kulikuwa hakupitiki, hakutamaniki. Lakini leo unafika kule mpaka unafika usiku, sehemu zingine hata nyumba hakuna, lakini utakuta barabara nzuri zimetengenezwa. Ukienda kama unaenda kama kule UDOM, pita hapa katikati hapo, unakuta mtandao wa barabara ambao ni wa ajabu umetengenezwa. Nenda maeneo kama inaitwa Swaswa kule kulikuwa hakutamaniki. Mvua ilikuwa ikinyesha watu magari yao wanapakia papa. Kule Swaswa watu wanahama kabisa mpaka mvua imeisha. Maeneo ya Ilazo kule kote sasa hivi barabara zote zimetengenezwa. Hizi zote ndio kazi ambayo mnaenda kuzisimamia kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo naomba niwaambie, mnaanzia mahala pazuri. Na mwenyekiti, mimi imani yangu kubwa, nitaenda kufanya kazi kubwa ya kuleta mabadiliko makubwa sana katika wakala huu mpya ambao ni tegemeo kubwa sana kwa wananchi wetu. Lakini wape habari njema, ninyi ni bodi pekee inaanza na taasisi mpya inaanza. Lakini taasisi hii tayari katika taasisi zote tayari tumeshajenga jengo jipya la ofisi, na mkitoka hapo wapelekeni ofisi yetu kubwa ya TARURA. Nzuri pa kuanzia. Na mimi naamini bodi hii nataka iwe bodi ya mfano sana. Nataka iwe bodi ya mfano sana.
Kalete mawazo makubwa, mawazo mazuri, lakini waombe sana watendaji wenu, toeni ushirikiano mkubwa sana kwa bodi hii. Hii bodi haitoweza kufanya kazi yake vizuri kama upande wa utendaji hautatoa ushirikiano mkubwa sana wa kutosha kwa bodi. Imani yangu ushirikiano uwe mkubwa zaidi. Kile ambacho bodi itaona kwamba inakihitaji kupata maelezo vipi vipi na mipango vizuri kwa ajili ya kuweza kuyaratibu na kushauri vizuri, fanyeni hivyo. Bahati nzuri mimi nawaelewa, mko vizuri. Mimi naamini TARURA itaendelea kuwa ya mfano sana katika nchi yetu.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.